Kuna watu walikuwa marafiki lakini si marafiki. Kama nilivyokufundisha, kuna marafiki wa aina ngapi? Marafiki wa aina ngapi? Marafiki ya kwanza wanaitwa comrades. Comrades ni aina ya rafiki ambaye mnapigana vita inayofanana. Vita yako na vita yake mnafanana, yani adui yenu ni mmoja. Kwenye kumshambulia adui mnajikuta mmekuwa marafiki, mnaitana comrade kwa sababu adui mnayepambana naye ni yule yule. Urafiki wa aina ya pili nisema unaitwa constituency. Constituency ni kwamba he is for what you are for. He is for what you are for. Anatafuta na wewe unachotafuta. Yaani mnatafuta kitu cha kufanana. Anatafuta pesa kwenye biashara, mnafanya biashara pamoja, mnajikuta marafiki. Anasoma shule, anatafuta elimu, mnajikuta mko marafiki. Mnatembea njiani kwa pamoja, mna kusudi la pamoja. Ndio maana unasema huyu shuleni alikuwaga rafiki yangu sana, ila siku hizi namshangaa hata hanitafuti. Alikuwa constituency. Alikuwa anatafuta unachotafuta, anasaka unachosaka. Tumekuwa marafiki kwa sababu tulikuwa wote tunalima tumbaku, tulikuwa tukienda kuchukua mbolea za tumbaku pamoja. Tumekuwa marafiki kwa sababu sote tulikuwa wabunge, tulikuwa tukikaa kiti pembeni. Unaona, kuna kundi la tatu la rafiki anaitwa confidant. Hebu sema confidant. Confidant ni aina ya rafiki ambaye ukifika kwake unamwambia vyote na una hakika kabisa ukimwambia jambo haliwezi kutoka, hutalisikia kwa mtu. Confidant ndiyo aina ya rafiki ambaye ukifika kwake unajimwaga, unaelezea uzuri wako na ubaya wako na udhaifu wao mpaka mahala ulipotapeliwa unaweza kuelezea. Kwa confidant unaweza hata kumwelezea, unaona kwenye shati, unaona hapa, unaona hapa, unaona hapa. Huyo ni confidant, hata sema siri zako. Comrades ni wengi, constituents ni wengi. Confidant kumpata ni kazi ngumu sana, na ukimpata mtunze, maana unaweza kuwa na mmoja tu au wawili. Umenielewa nilichosema? Confident hata kama ukilia mkiwa na yeye atakucheka, atakufariji. Confident ni kifua cha kulala na kumwaga machozi, ukalia ukasema kwamba jamani, naomba unisaidie. Sasa kuna watu wengine anachanganya comrade na confidant, anafikiri ana confidant, kumbe anali comrade, anafikiri ana confidant, kumbe anali constituents. Linakuja linamuumiza, anasema kwamba baba, yani aliyeniumiza ni mtu wa karibu, ni comrade yule. Umeumizwa na comrade yule. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Na ndio maana ma comrade unaweza ukawa unaongea naye anamaanisha kitu tofauti. Sasa wewe usiyejua ni comrade ukafikiri ni confidant. Do not confuse a comrade for a confidant, and do not confuse also a confidant for constituents. Ni muhimu sana kufahamu hayo mambo. Na mtu anakuaga kichaa kwa sababu hana confidant. Mojawapo ya kichaa, huna mahala pa kumwaga vitu vyako. Na ukimwaga, ni afadhali kukosa pa kumwaga uwe kichaa kuliko kumwaga vikaenea mji mzima. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Au nirudie tena. Ni afadhali ufe navyo usimwage popote pale kuliko ukamwaga vikawa prayer point kwenye maombi ya makanisa mbalimbali, kwenye familia ya Msimbe, familia ya Costa, ikawa ndiyo prayer point. Ni afadhali ubaki navyo uwe kichaa. Ukipata confidant umepata hazina. Ukipata confidant umepata rafiki wa kweli. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye confidant wetu. Tunaweza kumwambia vyote tunavyopenda na tusivyopenda. Mtu aseme haleluya. Nani kama Yesu? Sema hakuna. Yeye ni confidant wa kweli, na ndiyo maana kumbuka vizuri, aliwahi kumwambia Petro, je, wewe wanipenda? Petro akajibu nakupenda. Akarudia tena, wewe wanipenda? Akasema nakupenda. Wewe wanipenda? Akasema wewe Bwana wajua. Hayo maneno nitakuja kukufundisha siku moja wapo. Alisema mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu amesema kwenye level tofauti.
Alimwambia moja, nakupenda lakini aina fulani ya upendo. Nakupenda aina fulani ya upendo. Alipoulizwa ule mwingine akasema, wewe bwana wajua. Kwa sababu kumpata rafiki mwenye uwezo wa kukubebea mzigo bila kulalamika na bila masharti ni kazi kubwa sana. Marafiki wengi anaweza kukubebea mzigo, analalamika ukiwa haupo, huku mzigo anaumwaga mwaga kwa watu mbalimbali. Unakuja kugundua mzigo una kila mtu hapa mjini na huwezi kurudisha tena. Maharage ameshamwagika, mengine ameshaliwa na kuku, yani zagazaga za ajabu ajabu. Lakini ukimpata confidant, confidant ni mtu ambaye unamwambia jambo lako, analia machozi, anaumia na anaishia hapo. Confidant ni aina ya rafiki ambaye umeumizwa, umepatwa na matatizo, unamwambia na inaishia hapo. Ukimwambia mtu ukalisikia mahala, ujue umemwambia comrade. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa hatima ziko connected. Mungu anapotaka ukiwa na hatima kubwa, hebu sema hatima kubwa. Rudia tena, hatima kubwa. Unayeniona mimi hapa nina ushirika na Mungu wa kweli kabisa. Ushirika wangu na Mungu sio wa kufeki. Maisha yangu mimi ni original, nilivyo niko vile vile. Ushirika wangu na Mungu ni original. Original kwa maana kwamba niko naye Mungu, naamka naye, tuko naye Mungu. Lakini nimejifunza sana. Nimejifunza kwamba Mungu anaandaa watu kadha wa kadha ili kutimiza hatima yako.